Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ataman alakmalan ala sayyidil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Leo tutachukua mada tofauti na mada ambayo kwamba tulikuwa tumeanza katika wiki chache zilizopita. Tulikuwa tumechukua kitabu cha Tuhfatul Mawdud, lakini leo tumeonelea tuzungumze mada moja muhimu, na ni muhimu sana kwa mwanadamu baina alhin wal akhar, awe atakumbushwa na kukumbushana katika mada kama hii, nao ni maarifatullah tabaraka taala, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maarifatullah asl min usuli al-iman, ni msingi muhimu sana katika maisha yetu, ni msingi muhimu sana wa imani. Tukitamali tarehe tutakuta kwamba mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu alayhi miaka 23 alikuwa akifanya da'wa, akiwalingania watu ili watu waweze kuifahamu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Miaka 13 ndani ya Makka na miaka 10 ndani ya Madina anafanya taswili al-aqida, anafundisha watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapofahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, basi maisha yako yote yatakuwa unayaona kwa macho mengine tofauti tofauti, na utakuwa chini ya maiyatullah tabaraka wa Ta'ala. Maswahaba kadhaa wameuawa kwa sababu ya la ilaha illallah. Watu wengine waligura miji yao, kama ikatokea ile safari ya Al-Habasha kwa sababu ya la ilaha illallah. Kwa hivyo hii ni la ilaha illallah ni kalima ambayo kwamba ni muhimu sana, ni asl katika usuli iman. Tukiangalia tutakuta antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, kuna dhamir pale ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Khaliq, Ar-Raziq, sifa zote za ukamilifu zilizokamilika za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi vitabu kadhalika, vitabu vimeteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubihi wa rusulihi, na hata malaika ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Tabaraka Ta'ala ni muhimu sana sisi tumjue Allah. Tutakapokuwa tumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, basi maisha yetu yatakuwa yana uafadhali, yana dhamiri iliyoko hai. Kwa mfano, ili tusonge mbele kwa haraka, tuangalie mtu akifariki. Mtu anapofariki, yalhaqu ahli yake, jamaa zako wa karibu watakuja kukuzika, mali yako utakuwa wewe wajua una mali fulani, lakini wafariki uko kaburini na amali yako. Kitakachobakia na wewe pale kaburini ni amali yako, lakini ahli yako baada ya muda aweza akaolewa, mali yako baada ya muda mfupi yatarithiwa. Kwa hivyo kitakachobakia wewe na wewe pale kaburini ni amali yako. Sasa mfano wewe umru al-iftiradhi uliopewa na Mwenyezi Mungu, mpawa miaka 70, mpawa miaka 80, mpawa miaka 20, wewe utakapokufa yale mali yako uliyotuma ahli yako si yako tena. Pale kaburini utabakia na amali yako peke yake. Kwa hivyo mwenye akili ni yule ambaye kwamba ataangalia ni jambo gani litabakia na mimi pale kaburini. Kisha malaika Munkar na Nakir watakuwa wanakuuliza wewe, suala la kwanza utakaoulizwa, man rabbuk, nani mola wako? Kwa hivyo suala hili jiandalie, uweke jawabu, na jawabu ni umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umpende. Kadhalika utakapokuwa umempenda utafata yale maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupige mfano wa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, alipokuwa mtume wetu Muhammad sallam baada ya kufa ami yake ambao kwamba alikuwa ni support kubwa yake yeye, ngao kubwa, ingawa hakuwafikiwa kusilimu, Bibi Khadija radhiallahu anha mkewe, ambao kwamba alimwachia open account aweze kutumia mali katika dawa. Watu hawa wawili wakafa kwa mara moja, ikawa ni mwaka wa huzuni kubwa kwa mtume wetu Muhammad sallam. Mwenyezi Mungu akamjalia akapata taslia, asafiri safari ya Isra na Mi'raj.
Katika ile safari ya Mi'raj kuna mafunzo mengi. Miongoni mwa mafunzo ni kwamba ahlul ardh, walioko ardhini, ikiwa hawaja kufahamu wewe vizuri, angalia ahlus samaa wanakofahamu, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mpaka akafika pahali Jibril alayhi salam akasema, mimi siwezi tena kusonga mbele zaidi ya hapa. Ndio mtume wetu Muhammad sallam akaenda akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari ile ambayo kwamba ya kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis inachukua siku nyingi, lakini kwa usiku, sehemu ya usiku akasafiri mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu alayhi. Asa alipokuja wale Makureshi walipopata ile habari, ikawa sasa wanasema angalia Muhammad anakuja na habari gani? Walipokwenda kwa Saidina Abubakar wakamwambia, angalia sahibu yako anasema nini? Anasema kwamba hii safari ya Isra na Mi'raj ameikata kwa usiku mmoja. Saidina Abubakar alisemaje? Amewaambia hilo? Naam, ametuambia hilo. Faqad sadaq, amesema kweli. Kwa sababu nini? Imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wake imetulia, na imani ya kwamba huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye imetulia. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzungumza Saidina Abubakar kwa uzuri sana, na mtume wetu Muhammad sallam akasema, kila katika nyinyi alionitendea wema au alionifanyia hivi nimemlipa, ila Saidina Abubakar nimemwachia Mwenyezi Mungu ndio amlipe. Na utaiweka imani ya watu wengine wote upande hunu na imani ya Saidina Abubakar upande hunu, imani ya Saidina Abubakar itakuwa ni mzito, kwa sababu alikuwa ametulia na ameamini kisawasawa. Kwa hivyo sisi leo, ikiwa wewe ukifa, mali yako, ahli yako si yako tena, na hujui huku kutamalizika namna gani, wewe utabakia na ile amali yako, na pale kaburini ndio imma raudha min riyadhil janna au hufar min hufari nar. Pale maisha yako ya huko mbele utaanza kuyaona kuanzia pale. Kwa hivyo risala muhimu sana kwangu na kwetu sote ni kwamba haya maisha mafupi, lakini man arafa nafsahu arafa rabba. Ukijua nafsi yako kisawasawa utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muhimu sana sisi tumjue Mwenyezi Mungu na tujue kwamba amemtumiliza mtume wetu Muhammad sallam, kisha atuambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, Allah atawapenda nyinyi. Sasa sisi kumfuata mtume wetu Muhammad sallam itakuwa ndio sisi kufata Qur'ani, sisi kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa al-kiram, haya maisha yataka sisi tufahamu, tuangalie Mwenyezi Mungu ametuambia kitu gani. Angalia hadithi hii, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, enyi waja wangu. Sasa wewe ukijihisabu ni mja wa Mwenyezi Mungu, hii inakuhusu wewe. Ewe waja wangu, hizi amali mnazozifanya mimi naziweka na waekea nyinyi, kisha nitakuja kuwapatia na kuwahesabu. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule ambaye kwamba katika sahifa yake atakuja kupata mazuri na mema, basi amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghairi dhalika, yule ambaye kwamba katika vitabu chake au katika kitabu chake au sahifa yake atapata ambao kwamba si mazuri, basi fala yalumanna illa nafsa, asilaumu illa nafsi yake. Kwa hivyo ina maana hapa nafsi yako na nafsi yangu yataka tupigane nayo, tupigane nayo kiwango kikubwa, kwa sababu nafsi tabia yake inakuamrisha wewe kufanya mabaya, na imetakaswa nafsi itakapo wewe utaitakasa. Yule ambaye kwamba atafanya tazkia ya nafsi ndiye ambaye kwamba atakuwa amefaulu. Ayuha al-ikhwa al-kiram, tuko katika mwezi wa Shaaban. Mwezi huu watu wengi wanaghafilika kwa sababu uko katikati baina Rajab na Ramadhan. Rajab ni katika ashhurul hurum. Shaaban, Mtume wetu Muhammad sallam amesema katika hadithi, nataka amali zangu zipandishwe mbinguni ilhali na mimi nafunga. Sahaba mmoja alimwambia, ya Rasulullah, na kuona katika mwezi huu unafanya mambo mengi kushinda miezi mingine yoyote.
Ndio akamjibu yule sahaba akamwambia, mwezi wa Shaaban ni mwezi amali hupandishwa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Al-asri amali zetu zapandishwa mbinguni. Al-fajr katika siku salatu al-fajr na salatu al-asr ndio amali zetu zapandishwa mbinguni. Katika wiki yaumul ithnain na yaumul khamis ndio amali zetu zapandishwa mbinguni. Ndio ukaona watu wafunga siku ya Jumatatu, watu wafunga Alhamisi, kwa sababu amali zetu zapandishwa mbinguni. Na katika mwaka huu mwezi wa Shaaban ndio amali zetu zapandishwa mbinguni. Na ndio Mtume wetu Muhammad sallam akasema, uridu an turfa amali wa ana swaim, nataka amali zangu zipandishwe kwa Mwenyezi Mungu ilhali na mimi ni katika kufunga. Kufunga ni moja katika ibada za shajiishwa sana, lakini tusiate kwamba kuna qiraatul Quran, kuna aswadaqa, kuna it'amu ta'am, kuna qiyamu layl, kuna milango mingi ya kheri ambayo kwamba sisi tumefunguliwa ili tuweze kuifanya. Ayuha alikhwa alkiram, kwa kuzingatia wakati, maisha haya ni kila siku usome na ujisomeshe, na kila siku ujaribu kuongeza ibada ili ikusaidie wewe katika hii safari ambayo kwamba wahitaji amali zako ziwe nyingi kesho kaburini. Inshallah, leo nimeacha kuzungumza kitabu cha Tuhfa, nikaacha ule mlango wa al-aqiqa, ingawa ni mlango muhimu sana, lakini nimeona jambo hili lina umuhimu sana. Safari hili yetu ya duniani ambayo kwamba haina kurudi tena, na ndio utakuta kwenye Qur'ani, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailu, ewe Mola niregeshe mimi duniani, huenda nikafanya jambo jema. Sasa leo sisi tuko na alhamdulillah nafasi, una umri, una pumzi, unaweza kufanya mambo mema. Kwa hivyo usipoteze hata dakika moja katika maisha yako ulionayo, ila ujaribu uwe ni mwenye kutenda mema. Inshallah, kwa haya machache tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa shukran, jazakumullahu khair inshallah.